Hey, sasa habari yenu, kama kawaida nimewahata sana since last Friday hadi leo Friday hii. Niliwaambia hizo the first two episodes tulizifanyia Maseno, lakini sasa tuko huku tu huku kwa Kiogo, Ndundori kwa Kiogo, Nyandarua County, county number 018. So I'm the drama king, the drama king, the king of drama, the king of comedies. Hii area yote, hii mtaa yote ni mimi najulikana. So leo bado tunaendelea na Steve's Reflection episode 3. Na leo nataka tuangazie maisha ya kisasa na maisha ya hapo awali. Nakumbuka sana sisi tukiwa watoto, ukiambia mzazi hadi ni kumwambia madhe ama fadhe, nisaidie simu yako nicheze ka snake game. We, wacha nikwambie hiyo maisha ilikuwa mbaya sana. Kumwambia yani, na ni kumuomba unamuomba, lakini vita utaekelewa hapo hivyo. Wewe wacha tu, ulikuwa unaambiwa soma upate pesa ununue simu yako, lakini si saa hii ni yangu ama ni ya mamako ama ni ya babako na ama ya watu wenye above 18 years old. Sasa tulikuwa yani as in, we were somewhere mahali ambapo hadi wewe hungetamani kukaa, eh? Mahali hungetamani kukaa, tulikuwa tu tuna ni kama tu maisha tu hivi hivi tu, ni kama tuko tu kule reserve ndani kabisa, hadi wale wenye walikuwa tao, hakuna mtoto alikuwa anakubalishwa ni kubeba vyombo za kisasa kama lapi, kama simu. Tulikuwa hatarini. Lakini sasa saa hii watoto wa saa hii hadi mtoto ako 2 years old, lakini anajua hadi kuscroll smartphone, anaipeleka tu kuipeleka tu, na hapo ndipo labda generation ya kisasa, labda diposa hapo diposa tunaanguka. Yes, because unapata like hadi the word says that my people fall because of their knowledge nini, something like that. Knowledge ndio inafanya watu waanguke. Sasa unapata mtoto ni wa class 2, hakuna mahali hajui kuingia internet. Unamwachia simu, anaingia internet kila mahali, anaanza kuwatch hadi mapornography, mavitu zingine sijui zinakaa aje. Lakini hizo enzi zetu we were very holy. Church Sunday unaenda church, Monday shule, hakuna masaa ya kurelax, hakuna masaa kulima, kila kitu tulikuwa tunafunzwa tukiwa watoto, eh? So maisha unapata maisha ya hapo awali ilikuwa better off kuliko saa hii, kuliko ya saa hii. So sisi kama vijana wa kisasa saa hii, because sasa saa hii tumefika vijana wa kisasa, unapata tumefunzwa mambo zingine na watoto za simu. Unapata mtoto ameingia mahali penye we hadi hujui au you don't even have the idea of that place, lakini yeye anajua na anakuelezea, anakuambia ni nini, what is going on, eh? So unapata hadi tukireflect our life there back na kisasa, there is that big difference, that gap yenye inaingililia kati, eh? So what can we do? Ni just tu kufunza tu, tuendelee tu tukiwa tumesoga, tusoge tu tukiwa tumesoga tu, bora kila mtu tu you prevent yourself kutokana na every demons, every things that are vitu zote zenye tu zinaweza kudhuru na zenye zinaweza hatarisha maisha yako, eh? So leo tukiwa tu kama nini, ikiwa tu kama reflection yetu, so let's try to reflect back our life na kisasa. Tutaongea mengi, kwanza twende ka break kiasi, tukirudi we are coming with more and more. Meanwhile, kimbia pale tu, finya hiyo button ya subscribe, hiyo button ya subscribe hapo hivyo, then you share the link, then tunarudi part 2 ya hii episode, itakuwa moto kabisa. So welcome, welcome, welcome. So we are back again kwa part ya so we are back kwa part 2 ya hii episode. It's not the last part. So asanti sana, naona message zinaingia kuingia kuingia. Naona Emily kutoka South Kinangop anasema ya kwamba Steve, asante kwa hii reflection about the life ya kisasa na life hiyo ya kitambo. Asanti sana Steve kwa hii episode. Eh, naona vizuri. Oh, yeah, yeah. Asante sana Steve kwa hii episode ambayo umetuletea ya sasa, maisha ya kisasa na maisha ya hapo awali. Joseph anasema ya kwamba wao wakiwa watoto Hadi si simu peke yake, kutembelea neighbor ilikuwa vita manze. So asanti sana na kuona vizuri hapo hivyo. Unasema ya kwamba mimi ni Jackie kutoka Eldoret, na asanti sana na utusalimie bad girl. Bad girl msijali, very soon atakuja. Saa hizi tumeenda long holiday but very soon atakuja tu, mtamuona tu. But asanti sana kwa messages zote ambazo zinaingia. Ni mingi mingi sana, tutaendelea kuzisoma as we continue. Now, kwa hii reflection, kwa nini, what is reflection? Ni kuangazia mambo ambayo either inakuja ama yenye ilipita. So unapata ya kwamba sisi kama tukiwa watoto, mambo mingi tulipitia, changamoto mingi, kama vile Joseph tu amesema hakukuwa kutembelea neighbor. Kwanza kama ni chapati zinapikwa hakuna kutembelea neighbor. Ukitembea hiyo ni vita. Sijui chapati zilikuwa ama ndizo. Saa hizi naona hadi watoto wa saa hii waoni nyama kama ni kitu. Sisi tembea tu usikie tu harufu ya chapati inapikwa kwa neighbor, alafu uishie huko hivyo. Ai, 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 hiyo ilikuwa gori. Manze utapewa yes chapo na huyo neighbor. Na juu sisi tulikuwa watoto na hatukuwa wajanja vile, naenda unaambia mamako nimepewa chapo kwa kina Flora. Vita utaekelewa manze. Wewe. Ilikuwaga vita. Lakini saa hizi hadi mtoto akijisikia hadi kwenda breakfast kwa neighbor, no one is asking. Sijui ama ni venye tu generation inaendelea ama ni nini. Eh? Unapata tu mambo mingi sana ime happen, story mingi zime happen, unapata tu kila kitu imebadilika, imebadilika kila kitu, eh? So nakumbuka vizuri mimi nikiwa 3 years old, 3 years old, nilitumwa kwa duka. Kutumwa kwa duka, nikaenda nikanunua chumvi. Saa hizo chumvi ilikuwa inatoka 12 bob. So nilipewa 15 bob, nirudi na 3 bob. Kwa makosa tu ya shetani tu, sijui, okay, si ya shetani, ni yangu. So nikaenda nikipewa change hizo shilingi 3, hapo hivyo kwa counter kunakuwa na tubao tuwili, kulikuwa na tubao tuwili tumeshikanishwa, then kulikuwa na kapego. So 1 bob ikaruka ndani chini. Sikuambia huyo cashier juu ya uoga, sikumwambia kuna 1 bob imeanguka. Mi niliishia tu kwa nyumba, nyumbani. So mzazi 1 bob peke yake karibu niuawe, though nilichapwa juu ya carelessness yangu. So nikaambiwa, nikaulizwa kwani hii 1 bob iko wapi? Nikasema ma'am, 1 bob imeanguka kwa counter. So unaona ninaweza kuongelesha mzazi lakini siwezi kuongelesha cashier. Sijui juu ya uoga ama ni nini. So tukaenda kwa cashier, akatafuta hiyo 1 bob akaiona hapo. Wacha vita tena niekelewe juu niliambiwa sasa kama huyo cashier hangekubali. Na ni 1 shillings, 1 shillings it was a gold by then. Lakini saa hii hadi mtoto atupe 100, ai, kuna swali. Akiangusha kwa kaunta 100, anaambia huyo cashier, hadi amwambia ati mama nani, anamwambia oya mzae, nimetupa hapo hivyo 100 imeanguka hapo. Generation is changing. Na tunaenda mahali penye utapata tu mambo yanabadilika, kubadilika, kubadilika kabisa kila wakati. Eh? So sijui what is going on, sijui what is coming up, but mahali tunaendelea, mahali tuna reflect the life after this now generation, kutakuwa hatari mingi sana. Itakuwa danger, itakuwa dangerous kabisa. Eh? So kwanza tusome arifa tatu, naona zinaingia kuingia kabisa. Naona Mama Chepto kutoka Uasin Gishu anasema ya kwamba asanti sana Steve, tunakufuataka YouTube. Asanti, nyinyi ndio mashabiki wangu. Hakuna mtu mwingine shabiki wangu isipokuwa ni wewe peke yako. Wewe ndiye shabiki wangu. So naona pia Muthoni kutoka Kirinyaga anasema ya kwamba asanti sana Steve, umekuwa kijana wa nguvu sana, umekuwa ukiendelea na show zako mzuri sana. So asanti sana. So asanti sana nyinyi wote wenye mnatuma arafa kwa 0758971905. Asanteni sana, endeleeni kutuma arafa zenu. So reflection ni kitu ingine noma sana. Eh? Our life na life ya kisasa.
Because nataka kuna ile part major yenye nataka tuifanye ikiwa part 3 of this episode, and that is comparison between African parents na wazungu. Hehe, hapo ni moto, itakuwa moto. But for now still tukiwa tu Afrika, tukiwa Afrika, watoto wa kitambo hakukuwa zile bracelets, au gevaa bracelet au gevaa bangles au gevaa ile, unaona kama ni wasichana ile urembo ya kujipaka pond, ya kujipaka mafuta sijui fair, sijui mafuta zingine nini, hakukuwa. Unajipaka mafuta ya Arimis na ni msichana na anaishia shule na ni msichana mkubwa sana. Hakuna ukipatikana na bracelet ama nini bangles kama hizi tu ama necklaces, unaambiwa wewe ni mchawi. Ai, sijui nini ilikuwa hapo. Kulikuwa na myths mingi sana in traditional African society. Lakini kwa saa hii, hebu angalia. Mtoto wa class 4 ako na bangles, mkono imejaa bangles. Ako na pia ako na nini zinaitwa earrings kama 4 5, zingine kwa mapua, zingine kwa ulimi, kila mahali, na ni mtoto wa class 4 ama class 5. Lakini kwetu patikana hivyo, woi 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 woi. Hiyo ingekuwa vita, sijui vita ungechapwa hadi siku yenye hizo mashimo zitazibana. Kulikuwa vita manzi. Kama ni mwanaume, hakuna kuvaa zile malongi ragged zenye zimeraruka, sijui zenye majina imeandikwa tetema huku hivi, hakukua. Ilikuwa tu short ya gora. Short material, short sijui na nini, unavaa gumboots zile za Sadak. Enyewe kulikuwa kubaya. Tumepitia mengi manzi. So lakini saa hizi, ai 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 ai. Saa hii unapata kijana pale ako amevaa kiodi. Amevaa kiodi na ni kijana wa class 7, amevaa kiodi, yeye anasema ni kusonga tu maisha mbele. Ameanza kuongea hadi Sheng yenye hadi sisi hatuelewi. Sisi lugha yetu ilikuwa kama ni wa Kikuyu, Kikuyu fluent. Kama ni Kiswahili, Waswahili, Kiswahili. Sasa kama ni hizo communities za ndani ndani, Kiswahili tulikuwa tunapatana nayo shule na Kiingereza. Lakini ukiwa home, ongelesha mzazi Kiswahili akuulize wewe ni nani, unamuongelesha Kiswahili, who are you? Lakini kwa saa hii, ai, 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 ai. Saa hii hadi mtoto hajui Kikuyu ni nini. Hakuna mtoto anajua lugha ya Kikale. Wote ni Kiswahili, Kiingereza na Sheng. Sheng ndio sasa mother language yao. Sijui unapata oya mzai, yani na ni budako unaongelesha, unamwambia oya mzai, mzakaje rada, na si uchomoke kakitu umonjoke hapo hivyo, eh? Lakini ai kwetu ukiambia mzazi wa kitambo hapo hivyo, hiyo ni matusi sasa. Ukiambiwa sasa umenikosea heshima and I will curse you. And to get ka break kadogo tu kama dakika 2 ama dakika 1, kisha tutarudi comparison between African traditional parents na generation ya kisasa bado with Wazungu's life. Wazungu's life, yeah. Tutarudi, yeah, tutarudi. Follow me on Instagram, Facebook, YouTube, zote ni Steve featuring Bad Girl. Thank you. Oh, ladies and gentlemen, we are we, nini waniangalia hapo hivyo? Rudi, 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 usiniletee maji saa hii. Saa hii umeona uniletee, rudisha. So, ladies and gentlemen, tumerudi kwa part ya mwisho, part ya mwisho before tuingie. We are major, tunaangalia nini generation ya African na generation ya wazungu. Yeah? So before tumediscuss, can you just internalize what is in between? Tusome arifa moja. Naona ati nikuchezee wewe Eriko, ati nikuchezee song gani? Ah, we nitakuchezea baadaye. Kwanza subscribe, nitakuchezea baadaye. So naona arifa mingi sana zinaingia kule WhatsApp, zinaingia Facebook, zinaingia. So asanteni sana kwa kuendelea kuwa pamoja nami. I will reply the text immediately after this show. But asanteni sana kwa nyinyi wote ambao mnaendelea kututazama. So guys, tukiwa kwa hii generation ya Africans na ile ya wazungu, so kuna mambo tunafaa kucompare sana, eh? Ulikuwa unapata kama ni sisi tukiwa watoto, wale wakubwa wetu badala wanyenyekee wakituongelesha, yani we uko katoto kanatoshana hivi na yeye ni mzee anatoshana hivi, lakini anakuongelesha hivi, anakuongelesha hivi, unasema nini wewe?
Ai manze, tulikuwa tunaogopa. That's why we were fearing our parents. Na ndiposa saa hizi labda hadi hatuwezi ambia nini our parents kila kitu. Lakini kama ni zile ukienda kwa wazungu, mtoto huyo mzazi, hadi kama ni auntie, hadi kama ni mtu yeyote tu, ana bend low, ana bend tu atoshane na huyo mtoto. Huyo mtoto hataogopa kuapproach huyu mkubwa wake juu wataona wako the same level, eh? So sijui nini Africans tunakuwa tumefanyiwa, but we are happy we are in Africa, though sometimes tunafaa kubadilika. But I thank God and I thank the generation ya sahi, wazazi wa sahi at least wanajaribu kubembeleza watoto wao kiasi tu, though sisi tulikaziwa maisha manzi, jamani, si kama wazungu. Wazungu hakuna kukaziwa maisha kwa wazungu, na ndiposa huwezi pata mambo baya ikihappen kwa wazungu. Lakini the moment unafugia mtoto wako kwa nyumba, wewe kama Mwafrika, the moment atatoka hiyo nyumba, labda aende shuleni, maybe kama campus, huyo mtoto ni yeye huwa anaharibika na anakuletea watoto hapa. Lakini kwa wazungu, because wanakuwaga na freedom, mtoto freedom, huyo mtoto haezi ogopa kwenda mahali popote, hakuna mahali amekaziwa. Inakuwaga gumu huyo mtoto akuletee mtoto mwingine before akuwe married. Guy, can you just internalize what is that? What is there? What do I want to bring out? We like Africans tunafaa kuwa hadi sisi at times tuwe tu kalevel tu juu, tuache kuitwa makopi copycats, sijui tunaitwa majina funny funny. This, we are people able, tuko na muscle zetu na we are able to do everything. So ladies and gentlemen, I'm so happy to have you this Friday. Kama kawa, kama kawaida, kama freshi, sisi wote tuko fiti na tutaendelea na hizi reflections up to the end. Meanwhile, ingia tu pale tu YouTube, subscribe to my channel at Steve featuring Bad Girl. Ingia Instagram, follow me, like my videos at Steve featuring Bad Girl. Facebook, like my page Steve featuring Bad Girl. Every form of social media ni Steve featuring Bad Girl. Until next Friday, nitawahata sana, nitawahata mbaya. Lakini next Friday nitawaletea chapo za Ndundori wa Kiongo. Huwezi maliza moja. Ni kubwa sana. It is compared with the elephant's ear. Na mandazi, wewe huwezi maliza, but I thank God tuko hapa sisi wote tunaendelea tu. Sasa ni Ndundori wa Kiongo reloaded for 2 good months. Tutakuwa hapa hivi every Friday, every Friday. So thank you so much. God bless you so much.